Is one that has been really welcomed by residents of this particular area. President William Ruto saying that for the first time since he started celebrating Madaraka Day celebrations, he nearly shed a tear. And of course, those are sentiments that are felt by residents of this particular region. It is a first national holiday that is celebrated in the northeastern region. And of course, Wajir is the first one to host the Madaraka Day celebrations. President William Ruto apologizing to the residents of this particular area for what he termed as historic marginalization that has happened throughout the years, promising that henceforth development will reach to the residents of this particular area and even them will not be left behind. And of course, the speech from the president has elicited reactions from many of the residents here, and still they want to just say how they feel from that speech and also what they expect going on even after these celebrations have ended in this particular area. If I could just let you in, ningependa tu nieleze unaitwa nani, unatoka wapi, hii celebration imekuwa aje na unahisi vipi kama resident wa hapa kwa speech ambayo Rais Ruto ameitoa hii leo?
Asante, asante sana. Kwa majina naitwa Peter Kimui, mkaaji wa Wajir, lakini ni maeneo ya kazi peke yake. Kwa leo nina furaha sana kuwa miongoni wa wageni ambao walikuja kusherehekea Madaraka Day celebration katika mji wa Wajir, na nafurahi maanake rais ametoa ahadi nyingi sana kwa watu ambao ni wageni pia na wale wakaaji wa Wajir.
Mumewahi ona watu wengi hivi? Mlihisi vipi kuona rais akienda round?
Hatujawahi ona watu wengi na nimefurahi sana mimi binafsi kuona rais akitembea na kusalamia na kutoa watu kwenye hotuba wake. Nashukuru.
Alright, nashukuru, asante sana kwa kuzungumza nasi. If you should just come next to me, unaitwa nani? Habari ya sasa? Happy Madaraka Day. Labda umehisi vipi kwa hotuba ambayo Rais William Ruto ameitoa hii leo?
Kulingana na venye rais ameongea mambo ya agribusiness ambayo watu wenye wanafanya business Wajir watakuwa wanaimarisha biashara yao. Ameongelea mambo ya elimu, mambo ya barabara pia tumeona hii barabara ilikuwa ameongelea mambo ya barabara ya kutoka Isiolo mpaka Mandera, hii ametimiza. Alafu nafasi za kazi pia amesema kwamba atabuni nafasi za kazi mingi na vijana watabenefit sana sana. Jambo lingine ambayo rais ameongelea ni mambo ya infrastructure. Wamesema hii stadium ya Wajir atamaliza na hakikishe kwamba vijana wa hapa wameendeleza talanta zao kimpira na hata miundo msingi.
Yes, kwa hii sherehe yote, which was your favorite part? Ni gani ambayo ulienjoy kweli kweli?
Nilienjoy our military officers wakitembea wakifanya lap of honor na pia hotuba ya rais imenifurahisha sana.
All right, asante sana. Happy Madaraka Day to you. And of course, President William Ruto stating that Wajir County now is a potential hub, not just for agriculture, livestock, but also trade and even infrastructure. And so seeing all this and hearing that residents feel like it's going to be an economic hotspot for them. And I am joined by other residents and other participants who are in this particular grounds, just listening into the speech from when it started at 7 a.m. and now concluded at 11 a.m. Labda unaitwa nani? Karibu ya hapa. Unahisi vipi umeattend the first ever Madaraka Day celebrations hapa kaunti ya Wajir?
Asante. Kwa majina naitwa Peter. Mimi ni mzaliwa wa Mwingi Central. Mimi ni mfanyikazi hapa kaunti ya Wajir. Mimi kwa sasa najisikia mzuri sana kwa vile rais wetu ameweza kutufanyia madaraka ya kwanza katika hii mji wa Wajir ama kaunti ya Wajir. Sasa sisi tunafurahi, ni time kuona yani mahali smart kama hii nikiwa hapa Wajir, kwa sababu mimi mkaaji. Mimi nashukuru rais na pia gavana wetu wa hii kaunti kwa kuchanuka na kutuletea mambo mzuri.
All Right, asante sana. Happy Madaraka Day to you. And of course, Madaraka Day always elicits the patrioticness of every Kenyan. And hapa in Wajir Stadium, that has not been missed. I am now joined by one who anajiita Mkenya Mzalendo. Labda ni kwa nini unajiita hivyo na umevaa kweli kizalendo? Ni kwa nini unavaa hizi nguo? Alafu umehisi vipi kwamba Madaraka Day ilikuwa hapa Wajir for the first time?
Kwa majina naitwa Maina 021 from Murang'a County. Nimelala usiku mzima nikija ili niandalie kwa hii Madaraka Day ya leo, na nafurahia sana kuwa Wajir kwa sababu hii ni mara yangu ya kwanza kufika hapa Wajir, na usiku mzima nimelala tu nikifikiria nitafika na nimefika.
Na labda hiyo safari kwako ilikuwa vipi? Sisi tulikuja about 16 hours, wewe umekuja how many hours? Na hiyo safari ulionaje?
Hiyo safari ni kubwa sana na ni mbali sana huku, kwa sababu nilitoka jana nikitoka kanisa nikachukua matatu nikaenda Nairobi, nikachukua basi nikatumia masaa 15. Sasa nimefika hapa saa 1:30. Yeah.
Labda mtu ambaye anakutazama anashangaa na ni kwa nini akatoka all the way from Murang'a badala ya kuwatch tu kwa TV.
Mimi sitakangi kuambia nataka mimi mambo ya kujionea, kwa sababu kila sherehe zote za serikali mimi nahudhuria. Kwa hivyo hata nikigharamia ninafurahia kwa sababu ni nchi yetu. Niambia Wakenya tulinde amani kwa sababu amani ndiyo kitu ya muhimu sana. Asante.
Na kwa speech ya rais ni gani ambayo imekuguza? Kwa ile maonyesho tumeona hapa during the Madaraka Day celebration, ni gani ilikufurahisha sana?
Ya kwamba ni kwa sababu amesema hii uwanja itamalizika na atajenga university hapa, kwa hivyo tunafurahia sana. Asante.
All right, asante sana and all the best. Happy Madaraka Day to you.
Happy to.
All right. Those are just parts of Kenyans who traveled from not just this region, but even far from this region. I'm telling you, we traveled 16 plus hours, and some have been able to brace that journey just to witness a historic Madaraka Day celebrations here in the northeastern region. It has been a pleasure to have you all watch us here on TV47. And of course, I have not been alone. The crew that made this a possibility, and of course, my colleague Paul Kirobi. For now, I'll be taking you back to studio to Josh Onsare. For us, it is about looking for the camel milk, the camel meat, as we now wrap up this journey. Happy Madaraka Day to you and God bless.
Nam, shukran sana Sheila Chelangat ukitujia mubashara kutoka kaunti ya Wajir, wakati ambapo tunazungumzia maadhimisho ya sikukuu ya Madaraka Day, na ikumbukwe kwamba ni siku ya kihistoria, ukiwa na mwenzangu upande wa pili Paul Kirobi mkitudadavulia yale ambayo yamefanyika asubuhi hii ya leo. Mlienda mapema, mmefanya kweli, na ikumbukwe kwamba mtazamaji, tunazidi kudadavua yale ambayo Rais William Ruto ameyasema. Na wenzangu kule Wajir, Sheila na Kirobi, msisahau kuja na nyirnyir, ile nyama ya ngamia, basi nasi tuburudike pamoja wakati ambapo tunatambua na vilevile kuadhimisha siku ya Madaraka Day. Ikumbukwe kwamba ni makala ya 63 tangu Kenya kujitawala, na raha iliyoje kuona wakazi wa kaunti hiyo ya Wajir wakizungumzia yale ambayo wameyashuhudia macho kwa macho, kwa sababu wamesema kwa maneno yao wenyewe kwamba wamekuwa wakifuatilia sherehe hizi za kitaifa kwenye runinga. Mambo mazuri.